Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku leo kaamka na Diamond Platnumz.
Kamwamkia asubuhi asubuhi tu anacheza naye.
E bwana, ni kwamba Mwijaku kitu ambacho amekuja kukizungumza au kukiongelea ni kuhusiana na issue nzima ya tunafahamu kwamba Wagana anamdisi sana Diamond Platnumz, au sio?
Yeah. Yeah, kweli.
Ya anamdisi sana kila siku, kikitokea hiki kikitokea kile, lazima Mwijaku atazungumza, na atakapozungumza basi tunafahamu kabisa kwamba mazungumzo yake hayatakuwa mema kwa upande mwingine.
Okay. Okay, sawa.
Manake kwa upande wa Wasafi kidogo Mwijaku waga hawazungumzii kwa mema.
Vizuri.
So waga anawazungumzia kwa mabaya tu. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanamtusi na kuona kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anajipendekeza, mtu fulani hivi ambaye anapenda ugomvi, mtu fulani ambaye anapenda kufuatilia maisha ya watu.
Yeah. Okay. Sawa.
Sasa Mwijaku leo amekuja kuwajibu na akaturudisha nyuma sana.
Okay.
Akaturudisha nyuma sana. By the way ni kwamba yeye anadai kwamba Diamond ndo mtu ambaye alimuanza.
Ndo mchokozi.
Diamond ndo mchokozi. Mwijaku anasema kwamba yeye alikuwa hana hata mpango wowote kabisa na Diamond Platnumz.
Sawa.
Unaona, lakini baada ya kuona kwamba Diamond amemuanza na kutaka kujinufaisha kimaslahi kupitia jina lake, basi hapo ndo chuki ilipoanzia.
Jina lake. Kwa maanake Diamond alitumia jina la Mwijaku kupata chochote.
Kujinufaisha kimaslahi yake.
Sawa sawa.
Unaona?
Okay.
Sasa Mwijaku bwana amekuja hapa na kuposti ujumbe wa zamani sana. Huu ni ujumbe ambao Diamond alishagawahi kuandika kipindi kile ambapo Zuchu anamtambulisha.
Sawa. Yep.
Unaona, Zuchu anamtambulisha. Aliwahi kuandika hivi, nadhani huu ujumbe watu wengi watakuwa wanaukumbuka kama wale kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnaifuatilia sana WCB, nadhani hiki kitu kilitrendi sana kwamba Diamond kamtaja Mwijaku, sijui ana maana gani, sijui na vitu kama vile.
Yeah. Sawa.
Diamond aliweza kuposti hapa Zuchu na kusema kwamba wewe mwana wewe, anasema najua mie kwamba najua mie mijanaume ikisikia sauti kama hizo mate yanawatoka. Manake Zuchu alikuwa alipostiwa ka video fulani hivi, alafu alikuwa anaimba huku anamwagilizia maua.
Anaimba. Sawa sawa.
Unaona? Sasa akasema kwamba we mwana wewe, anasema anajua mie mijanaume ikisikia sauti kama hizo mate yanawatoka. Anasema chonde chonde chonde, isije siku nikasikia watu wanasambaziana zile klipu kwenye magurupu yao.
Okay.
Manake klipu zile chafu za connection, kwamba chonde chonde isije siku nikasikia watu wanasambaziana zile klipu kwenye magrupu yao.
Zile chafu, zile mbaya. Sawa sawa.
Anasema sura yangu na hili domo nitaiweka wapi mie? Anasema kaa mbali sana na wale wakina Mwijaku na kusihi.
Okay.
Unaona maneno ya Diamond kwamba kaa mbali sana na wale wakina Mwijaku na kusihi jamani. Akasema mwali wetu official Zuchu leo tunamsema kupitia Wasafi TV na channel yake ya YouTube na Insta live yake. Alafu akaweka hashtag #IamZuchu, kisha nitakuwa kwamba kisha itakuwa inapatikana Boomplay.
Okay.
So baada ya kuandika hivyo, Mwijaku hapa amechukua screenshot ya ule ujumbe wa Diamond kwamba yeye ndo aliyeanza kumsema kina Mwijaku na neno vitu kama vile, alafu akaja akasema kwamba kumbukeni alianza yeye.
Yeah. Kwamba kina Mwijaku. Kwa maana yake Diamond ndo mchokozi.
Kwamba mkumbuke alianza yeye,
Alianza yeye. Kwamba nanili chonde chonde Zuchu sije nikaanza kuona ma clip, zile clip za zile mbaya mbaya kamba na kina Mwijaku.
kaa mbali na kina Mwijaku.
Okay?
Lakini Mwijaku mimi nakumbuka Mwijaku bwana, hata mimi nakumbuka, unajua Mwijaku ndo alianza kumsema Diamond kwa Tanasha
Yeah. Yeah, of course kwa Tanasha. Kwa mtoto wa Tanasha. Lakini hapa ilikuwa ni
Lakini pia naweza nikasema kwamba Mwijaku alipoanza kufananishwa na mtoto wa Tanasha, nadhani hapo ndo aliingia kwa Diamond kule na kuanza kufanya mainterview, au sio?
yeah, kabisa. Kabisa. Yaani issue imeanzia kwa Tanasha, kwa mtoto wa
Issue imeanzia kwa Tanasha na Zuchu alikuwa bado.
Alikuwa bado kwa sababu hii hapa Zuchu Tanasha alikuwa ameshaondoka kitambo na issue iko mpaka alikuwa ameshaondoka.
Tanasha alikuwa ameshaondoka na mtoto tayari alikuwa ameanza kufananishwa.
Zuchu alikuwa ameshayupo.
Unaona? Sasa Mwijaku tena akaja akasema kwamba Kuna watu wanatumia brand yangu kujinufaisha, siwezi kukubali. Jina la Mwijaku ni brand.
Unajua nimetumia kiasi gani cha pesa kulitengeneza? Kwa afu unakuja unatumia ovo.
Harmonize anasema nimetengeneza brand yangu ya Harmonize Konde Boy Mjeshi kwa mabilioni ya pesa.
Kwa watanilipa mabilioni.
Alafu mtu anataka kuchafua.
Na wale ambao Kwa lazima na wewe unayechafua jina langu lazima ulipe mabilioni ya kutosha. Tayari sana. Kwa hiyo maana yake unatumia jina
Sasa Mwijaku hapa anasema kwamba kuna watu wanatumia brand yangu ya Mwijaku
kwa manufaa yao binafsi.
kujinufaisha.
Okay.
Akaja akasema kwamba mnaosema kuwa mimi ndo mchokozi, nawakumbusha tu, huo ndo ujumbe wake wa kwanza kunitaja mimi,
Aloandika Diamond. Kwa maana yake yeye ndo mchokozi na wala sio mimi.
yeye ndo mchokozi. Lakini ujumbe tena mwingine akaja akaandika kwamba kama alitumia brand yangu kumkuza Zuchu, jua mimi ni mkubwa.
Kwa hiyo Zuchu kufikia hapo maana yake Mwijaku anataka kutuambia kwamba ni kwa sababu yake.
Kama alitumia brand yangu kumkuza Zuchu, jua mimi ni mkubwa.
Au alikuwa haja akaona au kwa ujumbe.
Kwani
Kama vile ndo kakachukua sasa hivi sasa ndo ameamua kutumia au kwa sababu ya maneno ya watu.
yani huu ujumbe yani huu ujumbe sio kwamba kuona, huu ujumbe alikuwa anaujua, au sio?
Ya, lakini maneno yale ya watu.
Sema maneno ya watu ile kwamba wewe unajipendekeza sijui nini nini nini.
Mbona mwenzako yuko kimya?
Mbona mwenzako sasa ndo maana akasema kwamba yeye ndo alinianza.
Nyinyi hamjui historia. Mtuulize sisi ambao tuna wahusika wenyewe, walengwa, sio mnaongeongea tu. Kwa maana yake ataendelea kwa maana hiyo ataendelea kumponda Diamond kwa sababu naye pia ashawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ataendelea na hapo ameamua
Kwa maana yake Diamond au kusema kwamba kaa mbali na wale wakina Mwijaku, maana yake watu fulani wabaya eti.
ambao sio wazuri. Kama ukiambiwa Mwijaku maana yake unaweza Mwijaku watu wanaanza kukumbukia mbali, maana zile clip zile
Ndio maana kaanza, alafu ukiongelesha na utu maneno kwamba chonde chonde isije siku nikasikia wanasambaziana zile clip kwenye magrupu yao. Kaa mbali na wakina Mwijaku.
Kwa hapo nafikiri ukaangalia Mwijaku na shauri kupata skendo ya hivyo. Clip zake zikaanza kusambaa, kwa maana yake brand yangu kukuza msanii wake.
Kwa ndio anasema alitumia brand ya Mwijaku
Kama Zuchu amekuza kwa jina langu, basi mimi ni mkubwa kuliko Zuchu.
Zuchu. Bwana, lakini pia Mwijaku alishawahi kusema kwamba yeye bwana ni ndugu.
Na Diamond.
Damu moja kutoka Kigoma wote.
Kwamba wanatokea Kigoma.
Wa Manyema.
Sikazula mimba huko. Watu wa Manyema. Kwa maana yake sikazula mimba, sikazula mimba huko.
Kazira Yombo sijui.
Huko Kigoma ndani ndani ni ndugu wanafahamiana. Na
Sasa Mwijaku kwa nini hataki kupunguza moto kwa jamaa?
lakini
Anaenda kushabikia mtu wa Mtwara.
usisha muziki tu ndugu yangu. Si unajua kila mtu ana mtu wake. Mbona amemwacha, si upendo kwa Alikiba umepungua afu wote ni wa Kigoma. Na zamani alikuwa anamshabikia Alikiba, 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 lakini sasa hivi Alikiba mpaka akatoa ngoma sasa hivi na ikatoa ngoma hiyo na Barnaba, lakini sioni ile kumsifia kwamba wewe Alikiba ni hatari sana, wewe ni kiboko. Yupo kimya tu, kishikaji tu yani. Mwijaku asiwe hataki kumwangalia Alikiba. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kumbe haya mambo na Mwijaku ameshaamua kumshabikia Harmonize tu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.